Kwa hiyo kama nimeelewa vizuri, maanake najua bima ziko za aina nyingi sana. Hii ni maalum kwa ajili ya pale inapotokea mtu amefariki pale, kuna gharama pale.
Yes. Kabisa kabisa.
Sisi mitaani Uswahilini kuna vidaftari pale vinakwenda, na kila ukienda ukichungulia kina 200 300, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya mazingira yale.
Kabisa. Uko sahihi kabisa.
Na utaratibu wake wa kuchangia ukoje? Kwa sababu mtu akisikia bima inasaidia anataka kujua natakiwa nichangie vipi.
Kabisa. Utaratibu wa kuchangia hii bima uko kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni kwa wale ambao ni wateja wa NMB na wana akaunti na NMB, ambao hawa wao wanaweza wakachangia shilingi 200 kwa mwezi, na 200 sio dola,
Okay. Mia?
Yaani dola 200 au shilingi 200 ya Kitanzania?
shilingi 200 ya Kitanzania kwa mwezi, na
Okay. Du.
Si hata nauli hiyo
Haifiki.
Haifiki nauli ya daladala.
ni kweli kabisa. Na hii itatoa faraja ya shilingi milioni 2 pale mwenye ile akaunti atakapofariki ama atakapofiwa na mwenza wake, itatoa shilingi milioni 2. Lakini tunatambua huyu mwenye akaunti anaweza akawa na familia. Kwa hiyo pia tukasema atoe shilingi 360 kwa ajili ya watoto.
Yaani mimi kajua itakuwa 200 200 200 200.
Bado hatujaifikia nauli ya daladala hapo ya ruti moja.
Hata mwacheni Martin afafanue, amesema
Maana yake ni shilingi 400.
Yes.
watoto 360 kwa mtoto mmoja, wawili.
Yes.
Kwa wote.
Hapana, hii ina cover mpaka watoto 6.
360.
Shilingi 360 kwa mwezi.
360 maana yake.
Yaani 360. Yes, na tunawakava watoto 360.
Okay.
Kwa hiyo,
Okay, 200 nikikatwa, kwa mfano kama nina account, utaizungumzia ile ambayo mtu hana account inakuwaje?
yes. Kabisa.
200 ngoja nimtolee mfano Cza, maana 200 akikatwa Cza alafu bup kaondoka. Mfano bup kaondoka.
Ndio, ndio.
Bima ni ya Cza.
Ni ya Cza na mwenza wake Cza.
Ha.
Kwa maana yake mwenza wangu ndo anachukua mzigo.
Atapewa mwenza wako. Hiyo, yes, hiyo milioni
Milioni 2. Umeona sasa?
Lakini akiondoka mwenza wa Cza,
2 kwa ajili ya Cza tutampatia milioni 2.
Na angalau wako kwa mfano
Lakini hapo
Kwa shilingi 200 hiyo hiyo moja inakuwa imekava maisha ya watu wawili.
angalau kamenipa faraja.
wawili
rudia tena, 200 anayokatwa Cza, utakufa wewe, utakufa vibaya wewe.
Ah, babu.
200 atakayokatwa Cza ambayo NMB inamkata Cza 200 yake, ameweka na jina la, najua mwisho wa siku kuna ile mnaita next of kin na nini, si ndio?
Ndio. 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 Yes.
Akiondoka Cza, 200 itasaidia mazishi ya Cza, sawa.
Yes. Kabisa. Yes, Cza hiyo itatoa milioni 2. Yeah.
Lakini ikatokea akaondoka mwenza wa Cza,
Ndio.
bado Cza atapewa ile hela kwa ajili ya mazishi.
Atapewa hiyo kabisa kabisa. Na imeenda zaidi pale ambapo Cza anaweza akapata ulemavu wa kudumu. Inaweza kawa ni ajali, akapata ulemavu wa kudumu, atapewa tena mkono wa pole wa milioni 2. Kwa 200 hiyo hiyo moja ina mafao jumla ya milioni 6. Ambao milioni 2 kama atafariki mwenza, milioni 2 kama atafariki member au account holder, na milioni 2 kama
Aha.
tapata ulemavu wa kudumu.
atapata ulemavu wa kudumu yule mwenye account. Kwa mfano huo wa kwako Cza.
360
360 ni kwa ajili ya watoto.
watoto wakifanya nini?
Utakapofiwa na mwanao sasa, utakuja tutakupatia mkono wa pole wa shilingi milioni 1, ambao yenyewe utatoa shilingi 360 na hii kila mwezi, na ni kwa watoto 6.
Aha. Kila mwezi. Aha.
Sasa hapa niwe ufafanue kabisa.
Ufafanue.
Najua kuna wale tuna watoto 10, tuna watoto, lakini tunakava vifo 6 ndani ya mwaka mmoja.
Kaa hapo hapo kwenye vifo 6. Kwa mfano mtoto amefariki mwaka huu, 360 nimetoa, naendelea kutoa, mwaka unaofuata mtoto mwingine amefariki, ile ile inafit.
Yes. Yes. Hiyo hiyo ndio. Kabisa. Inaendelea hiyo 360.
Sawa. Kuna mtu pia anajiuliza hapa kwamba huu ni mwezi wa pili,
Ndio.
nimeanza mpango huu mwezi wa pili, nimeanza kukatwa 200 mwishoni na 200 mwezi wa tatu, alafu bup nimeondoka, nimechangia 400 tu.
Ndio. Ndio. Okay. Aha. Sasa hapa ndo tunarudi kusema kwa nini upitie NMB.
Okay.
Kwa wale ambao wana account na NMB, ukishachanga tu ile mara ya kwanza tayari unaanza kupata hiyo faida, hauhitaji kusubiri zaidi. Kwa wale ambao hawana account na anatembea tawini, ambao ulisema tutaizungumza baadaye kidogo, akifika tu tawini, bana mimi nataka hii bima ya Faraja, Atapatiwa, yeye atalipia shilingi 500 kwa mwezi na sio 200.
Bwana we. Kwa sababu sio hana akaunti.
Hana account na itamlazimu kulipa kwa mwaka, kwa sababu kuikusanya 200 kama ulivyosema kila mwezi inakuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo yeye atalipia 500 na ni kwa mwaka. Sasa yule tutamtaka aweze kuwa na muda wa kusubiri
Ambapo kimsingi ni shilingi ngapi?
Sio 6,000.
6,000 kwa mwaka.
6,000.
Haiwezekani.
Yes, ambao yule sasa tutamtaka asubiri walau miezi 3 kama waiting period au kipindi cha kusubiri, ila ikitokea amefariki au amefiwa kwa ajali ni immediately tu baada ya kukata itamlipa.
Cza, unajua hapo nachungulia dili gani? Sisi familia zetu hizi
Za Kiswahili.
za Kiafrika, maana Uswahili ni culture ujue.
Si ndio ndo tunapotokea huko.
Familia zetu hizi unakuta Cza katika ukoo wenu wewe ndo mwenye umatemate. Sawa. Likitokea jambo ni wewe. Unajua unaweza ukawakatia hizi bima watu wako wale.
Ah, maanake kupunguza mzigo wa kwamba lolote linapotokea angalau ule mzigo usiwe mkubwa kwako.
Yes.
Actually
Umeona eh? Yaani kuna wale kuna wale unaona una shangazi, una mjomba, watu ambao yakitokea mambo huwa unaguswa wewe.
Kabisa.
Si ndio? Unatengeneza mazingira moja kati ya hayo mawili. Kwa sababu yote mimi nayaona ni rahisi. Ingawa la 200 ni rahisi zaidi. Si ndio?
Kabisa.
Unawakatia bima. Yaani unawalipia utaratibu huu watu karibu wengi katika familia yako.
Kwa sababu
Likitokea jambo nasema hey.
yani kwa viasi vinavyotajwa hapa KP, unachochanga na unachopata ni yani shilingi 200. Shilingi 200 manake kila mwezi hiyo ni shilingi kwa mwaka ni
2400.
2400.
I say.
Shilingi 2400 kwa mwaka mzima.
Upigi ruti mbili hizo kwa nauli au tatu.
2400 sasa hivi hata nani zege na soda upati.
Kiando.
Naam.
We najua manake ndio wenyewe. Mimi kidogo nimepatwa na gagazuko. Feti, tuko vizuri kidogo bado eh?
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Kwenye msiba unapotokea kwanza hauna taarifa, si ndio?
Naam. Ndio. Mhm.
Hata mtu kama anaumwa bado hatujui anakuwa kama bado watu wanapona.
Ndio.
Ikitokea amekufa, spidi ikoje kwenye kwa sababu watu wanaitaka hii fedha ni kwa ajili ya mazishi.
Mm.
Na kwenye malipo maanake wanaitaka pale pale.
Kwenye issue kubwa ni mazishi. Inaweza isikiwe siku ile, kwa sababu unajua msiba sio siku ile ile tu.
Of course.
Ndio.
Bado mnaweza mkaazima hapa, mkaazima pale, siku ya pili, siku ya tatu, lakini ni hela ambayo inatakiwa ipatikane si muda mrefu sana. Yani haina maana kama itapatikana mwezi mmoja baadaye.
Ni dharura manake.
Ni kweli.
Hapo tukoje?
Sawa, kwa hapo tuko vizuri. Na namaanisha nini? Namaanisha kuna vitu ambavyo unataka ujiridhishe kwamba huyu mtu kweli amefariki, huyu mtu ni kweli alikuwa mteja wangu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya nyaraka ambazo unazihitaji ili kuchakata yale madai.
Okay.
Sasa kupitia NMB, kitu ambacho tunafanya ni kwamba nyaraka zitakuwa zinakusanywa kabla hata janga kufika.
Halijatokea.
Ehe. Ili sasa inapofika janga unapata nyaraka za mwisho ya kuthibitisha huyu mtu kweli amefariki.
Kwa mfano nyaraka zipi zinatafutwa kabla na kwa utaratibu gani?
Sawa. Kuna NIDA au kitambulisho. Kwa hiyo kabla.
Mnakuwa nacho kabla katika maisha ya kawaida.
Yes. Na kuna call center ambayo mtu anapojisajili inahakikisha kwamba kuna kanzi data, kuna database. Kwa hiyo tunaweza kufahamu mteja wetu huyu hana au anacho data hizo, kwa mfano kitambulisho kama ameshakusanya au la. Na kama ni la, basi atapigiwa simu tuweze kukusanya hizo data as much as possible. Ibaki tu kuweza kuthibitisha amefariki au hajafariki. Na moja ya data ambayo inathibitisha amefariki au hajafariki ni cheti cha kifo, lakini vile vile kuna ile burial permit, kibali cha mazishi.
Cha mazishi.
Tunajua kibali cha mazishi huwaga kwa kawaida kinatoka ndani ya muda mfupi zaidi kuliko cheti cha kifo. Lakini hivyo vyote ni kujaribu kufanya nini? Tunajaribu ndani ya masaa 48 tuwe tumeshaweza kuchakata lile dai na kulipa ili kuweza kusaidia yale mazishi.
Masaa 48 maanake unazungumzia siku mbili.
Siku mbili.
Tuta ndani ya
Ndani ya. Kwa hiyo
Ndani ya siku mbili.
masaa 40, maanake inaweza ikawa
inaweza ikawa kabisa
Inaweza kuwa chini hapo.
yes.
sahihi.
Tutarejea na mazungumzo yetu leo. Tunaruka live kutoka NMB makao makuu.